Usijali.
Usiniangushe mpenzi wangu, nakutegemea sana wewe.
Usijali Stella. Isitoshe nimempenda sana kakaangu.
Kweli. Ah, kweli tusikia hivyo, ila kuna kitu kinanichanganya Dr. Monica. Kuna msichana mmoja yuko pale nyumbani simpendi, unajua? Sijui hata nifanyeje. Yaani kila nikijitahidi cha kufanya hata sijui.
Pendo.
Pendo, umemfahamu vipi wewe?
Niachie mimi. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Niachie mimi.
Okay, nashukuru.
So,
Sio maana kazi njema. Ila naiti inachosha.
bye.
Haya.
Mwanangu kitu nimekikubali. Mtoto yuko vizuri.
Nakwambia mna kushangaa afu umekula kwanza.
Ah, sija mimi mambo haya ya viazi viazi mimi sipandi sana sikiliza. Vipi amekubali?
Asikubali kwa nini? Amekubali. Nashangaa huko umeamua kuchukua changudoa tu wakati mwanamke kama yule msomi mzuri.
Sasa mimi nafikiri tupange utaratibu. Haya mambo yaanze kabisa Sio mambo ya kuchelewesha hapa, mambo yaanze moja kwa moja.
Unataka kuoa? Unataka kuoa?
Vyote utakavyojua.
Wow.
Sasa unacheka nini?
Nimefurahi.
La, vipi?
Nimefurahi kusikia hivyo. Mimi nashangaa kakangu wewe msomi alafu unachukua mwanamke sio msomi. Unaona?
Kakubali?
Yaani hamna tatizo.
Sikiliza shoga yangu, hivi unajua hii nyumba imejengwa na nani?
Sijui. Lakini si ya Lucas.
Usifikiri watu wote wanapenda kukuona unaishi humu ndani. Ukifanya masiara, nyumba unaikosa hivi hivi.
Senita, mbona sikuelewi?
Pendo, wenzako huwa wanaenda kwa wataalamu.
Wataalamu?
Ndiyo. Ninaposema wataalamu, yani inamaanisha kwa waganga.
Senita, sasa nifanyeje?
Usijali, mimi kuna sehemu naifahamu, naweza kukupeleka na mambo yako yakawa safi. Sasa basi, uko tayari nikusaidie?
Naomba unisaidie. Sasa nitafanyaje?
Sasa mimi nitakusaidia, lakini usije ukamwambia Lucas. Sawa?
Sawa, sitaweza kumwambia Lucas.
Sikiliza jana nikwambie. Nilikwambia Mungu wetu hashindwi na kitu chochote na hakuna linaloshindikana mbele zake. Kwa Kwa sababu Mungu anajua njia unazozipita. Anajua ni jinsi gani unavyomuomba. Kwa sababu neno lake linasema yeye ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Na alisema pia tumuite, atatuitikia, atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Kwa hiyo ni lazima tusimame, sawa? Na wewe ninavyokuambia ni kwamba ni lazima usimame, ni lazima ujue kwamba unasimama unamuomba Mungu. Kumbuka Hana. Hana alikuwa anaomba wakati wote mpaka akaambiwa ni mlevi. Hebu kuwa kama Hana.
Asante sana mpenzi wangu kwa kunitia moyo. Taendelea kumtumainia Mungu. Ingawa kweli nahitaji msaada wa Mungu. Tuendelee kumsihi wote pamoja, usiniache peke yangu.
Ni kweli. Sikiliza Diana. Mimi napenda sana kutumia maandiko kwa sababu ndio uzima tulionao. Neno la Mungu linasema hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea.
Kweli.
Kwa ni lazima ujue kwamba jaribu ulilonalo tayari Mungu ameshalipa mlango wa kutokea.
Sawa.
Na jaribu ulilonalo ni saizi yako. Sawa?
Sawa.
Usiache kumuomba Mungu.
Siwezi kuacha.
Usiache kumuomba Mungu.
Sitaacha.
Puliza. Puliza. Ongea maneno yako kwa siri na hiki kipembe. Kamata. Puliza. Puliza jirani. Hiki ni kipembe moto. Kitaeleza matatizo yenu yote. Binti anayekusumbua ni mzito, lakini dawa zangu ni kiboko. Ila zingatia masharti nitakayokupa hapa. Kwanza, ukitoka hapa usiongee na mtu yoyote mpaka utakapofika nyumbani kwako. Kisha nitakupa dawa ya unga. Ukifika mlango mkubwa wa kuingilia ndani, nyunyiza pale mlangoni. Umenielewa? Kisha kipembe moto mkubwa na dawa kali ya kufunga kazi. Hii utachoma kwenye kifuu cha nazi. Hakikisha unaichoma moto, moshi wote umekuishia. Unajifukiza. Umenielewa?
Sawa.
Zingatia masharti mwanangu. Hizi dawa zangu ni kali sana. Umenielewa? Vizuri sana. Ukifuata masharti vizuri, utanambia Kuna kitachozuia. Hizi dawa naziamini. Mimi ni mkali wa wakali. Umesikia mama? Nafurahi. Sasa kabla ya yote, muwawekee zawadi wakubwa kwenye kipembe moto. Sawa?
Sawa.
Anapokea kipembe moto. Na utoe na dawa zako humo humo. Kipembe moto anakupa mwenyewe. Kama ulitoa zawadi humo, basi na yeye atakupa zawadi humo. Maliza zote. Ananiambia umemaliza. Sasa naweza kwenda. Sawa? Zingatieni hayo. Safari njema, anawaaga.
Zile umeshampatia. Okay, nenda basi kanipe fedha. Sawa. Mdogo. Kuna nini kwani?
Ndio na kazi zako tutaangalia vizuri baadaye.
Halo? Halo? Baba, njoo nyumbani upesi. Nyumbani kuna matatizo. Mama ameanguka. Anaumwa. Ameanguka. Azungumzi. Njoo nyumbani upesi. Baba, mama ameondoka.
Kaenda
Sijui hata ameenda wapi. Nimeingia ndani. Nimemkuta yani anapiga tu makelele, namshika ameondoka.
wewe, simu yake iko wapi? Ameweka wapi simu?
Simu yake ipo ndani.
Anakimbia.
Anapiga makelele haeleweki.
Hebu twende ndani. Hayupo.
Hayupo.
Ni kweli ndio ilivyokuwa. Walisema tu alianza kupiga kelele, akatoka nje anakimbia, wakashindwa hata kumkamata. Mpaka sasa hivi sina taarifa zake zozote. Lakini anyway, tuliache hilo. Nafikiri Dr. Monica leo ni siku mwafaka upafahamu nyumbani.
Hmm?
Ningefurahi kama leo ungepafahamu nyumbani.
Lakini mbona ghafla?
Ni ghafla sawa, lakini mimi naomba wewe unielewe tu kwa sababu bado niko mwenyewe, nina mambo mengi yananiandama, sijajua nina matatizo gani mpaka sasa hivi. Mimi naomba unisaidie tu tuende nyumbani. Dr. Monica.
Sijali.
Kweli?
Yeah.
Sawa bwana.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza kuenda.
Yeah.
Jamani. Nafurahi sana, nafurahi sana kama unaniahidi. Sweet hapa ndio nyumbani kwangu bwana. Karibu sana. Karibu kae. Mbali.
Ah, sio sana.
Karibu sana.
Umejitahidi. Nzuri.
Bwana nilijenga siku nyingi kidogo.
Bado panapendeza.
Kweli. Naamini tutafurahi wote humu ndani.
Sijali.
Kweli. Ah, Dr. Monica. Si safi sana. Lakini ulishiba wakati tunakula pale. Maana umeacha pale mezani. Sielewi kwa nini uliacha.
Nimetosheka.
Umetosheka?
Shikamoo baba.
Marahaba Zuni. Ujambo?
Jambo, mambo. Karibuni.
Msalimie kwa heshima, huyu ni mama yako.
Shikamoo.
Marahaba Keribo. Ujambo?
Jambo.
Ala. Unamfahamu huyu?
Yeah, namfahamu.
Keribo ni jina lake la utoto.
Namfahamu sana tu.
Baba, nilikuwa napika chakula tayari, vipi? Naweza kuandalia?
Eti sisi tutakula?
Hapana, asante. Mimi nimetosheka.
Basi hata mimi sili. Basi unaweza ukaendelea na shughuli zako, si hatuli.
Sawa.
Huyu ni mtoto wa marehemu dada yangu aliniachia. Ila nafurahi kwa kuwa unamfahamu. Naamini utakaa naye vizuri humu ndani. Ndio anakaa naye. Kweli utampenda. Kweli.
Sana.
Asante.
Kazi za wachawi naziangamiza na kuzisambaratisha katika jina la Yesu, na muradi ya Mungu ikapige na kuharibu na kuteketeza kila kazi za adui katika jina la Yesu. Kazi za mashetani naziangamiza kwa damu ya Yesu, na moto kutoka mbinguni ushuke na kuharibu na kuangamiza na kuteketeza kazi za wachawi katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mfalme wa amani, maana umeshuka kwa moto, umeharibu, umeangamiza na kuteketeza kazi zote za adui. Ni katika jina lako takatifu Baba, naomba na kushukuru.
Diana, usiwe na wasiwasi. Kumbuka Mungu wetu ana nguvu na ana nguvu nyingi. Endelea kumtumainia na utaziona nguvu zake.
Ni kweli Diana, hata mimi nakutia moyo, usikate tamaa kwa hilo. Sawa, vita si vya kwetu, vita ni vya Bwana. Hakika Bwana atakupigania. Sawa.
Asante mama, asante baba, naomba muendelee kuniombea, msinichoke.
Usiwe na wasiwasi Diana, tunakuombea na tutaendelea kukuombea. Amina. Ondoa wasiwasi Diana.
Darling, darling. Sweetie, nini tena? Kuna mtu amekuuzi? Tatizo nini? Ha? Sweetie, hebu niambie tatizo nini?